Hata kama yeye ndo aliyejiuzulu kwenye klabu ya Simba, lakini hatimaye mambo yako sawia salama kabisa, na kulikuwa na kikao pale Mikocheni Palm Village, na itoshe kusema kwamba she is back again, yani amerejea kwenye klabu ya Simba. Hata kama alijiuzulu, lakini Simba ni nyumbani, na japokuwa kulikuwa na zile changamoto za kuweza kuonekana kwamba yeye anaihujumu klabu ya Simba, na ndio maana akaamua kujivua mapema, lakini once again katika kikao hicho cha Mikocheni pale Palm Village mambo ni sawa sawia katika kurudi tena, yani once again Barbara Gonzalez anarudi kwenye klabu ya Simba, na kwa asilimia kubwa sana lilikuwa ni ombi kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba na hata uongozi kwa ujumla, kwa sababu tunajua the way kipindi ambacho alivyokuwa CEO, yani Chief Executive Officer wa klabu ya Simba, tulikuwa tunazidi kuona moja ya mwongozo mzuri na klabu ya Simba iliweza kufanya vizuri zaidi ya miaka 3 akiwemo Barbara Gonzalez kama CEO wa klabu ya Simba. Lakini baada ya kubadilishwa yeye tu na kujiuzuru, mambo yakaanza kwenda kombo, yani utofauti ndio ukaonekana kwamba na pale kati ya mafuta na maji basi akajitenga. Of course ni kwamba ukweli acha usemwe, Barbara Gonzalez she deserve kuwa a good leader kwenye klabu ya Simba, yani anastahili kuwa kiongozi bora kwenye klabu ya Simba. Yani bila shaka tuache unafiki na tuache uzandiki na uchambuzi usiofaa, bali tuweze kuongelea swala ambalo nafikiri liko wazi kabisa kwamba anastahili kuwa kiongozi bora kwenye klabu ya Simba, na ndo maana kwa asilimia kubwa sana tuweza kuona kwamba ni moja ya kiongozi ambaye alijaribu kuweza kufanya makubwa sana kwenye klabu ya Simba, na kila mmoja amekuwa akimwombea mazuri aweze kurejea tena kwenye klabu ya Simba vizuri, ili mradi aweze kuongoza, ili mradi tu mambo yaweze kukaa kama ilivyokuwa zamani, na tunazidi kuomba iwe hivyo kutoka uongozi wa Mohamed Dewji kuweza kuongozwa na Try Again Mangungu Julio, lakini pia na Kajula wakiwa ni moja ya viongozi wakubwa sana kwenye klabu ya Simba. Lakini cha msingi tu tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni kuhusiana na kurejea ama kurudi kwa Barbara Gonzalez akiwa kama kiongozi wa klabu ya Simba. Japokuwa kwa zamani alikuwa ni CEO, sijajua kwa sasa hivi Mohamed Dewji atampa kitengo gani, ama wana Simba unahisi kabisa Barbara Gonzalez akiweza kurejea kwenye klabu ya Simba anastahili kupewa kitengo gani? Basi tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni ambayo inaweza yakaleta tija katika timu yetu, lakini pia na upenzi mkubwa sana wa klabu na soka la Kitanzania kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Hii ni Hatuboy Media, naitwa King Misha Salaman Talent all the way from Hatuboy Media and this is how we do.